Rais William Ruto ametaja kwamba anafuata sheria na katiba katika utekelezaji wa majukumu yake, huku akiongeza kwamba hatoyumbishwa katika utendakazi wake. Rais akizungumza hii leo katika kaunti ya Tharaka Nithi ametaja kwamba uchumi wa Kenya utaimarika chini ya utawala wake.
Rais William Ruto amesema mikakati serikali yake imeweka imefaulu kuboresha uchumi. Rais Ruto akiongeza kwamba serikali imebadilisha maamuzi potovu ambayo yalikuwa yamewekwa na serikali iliyopita, yakiwemo kukopa kiholela. Rais akitaja kwamba uchumi sasa upo katika mkondo mzuri wa kuimarika.
Tumekomesha yale madeni ambayo yalikuwa yamepangwa kukopwa karibu bilioni 300 zaidi. Hiyo tukakomesha, tukasema heri kwanza tupange uchumi wetu vizuri, ndio taifa letu lisiteleze na kuingia mahali mataifa zingine ziliingia na kutoka ikawa ni ngumu kwa mambo ya madeni ambayo taifa haiwezi kulipa.
Rais vilevile akitaja kwamba atashirikiana na viongozi wote katika mirengo yote ya kisiasa kuendeleza ajenda ya maendeleo, vilevile akifichua kwamba anashirikiana na wabunge kuhakikisha bajeti ya mwaka wa kifedha 2023-2024 inaenda sambamba na ajenda ya bottom up.
Hawaoni yale wamefanyiwa.
Aidha, Rais Ruto ameongeza kuwa serikali yake itaangazia kuongeza hela kwa sekta ya kilimo na uimarishaji wa ubora wa mazao, sio tu kuwatajirisha wakulima bali pia kupunguza gharama ya maisha.
Tunaweka pesa katika value chain ya mambo ya mifugo, mambo ya nyama, mambo ya maziwa, mambo ya ngozi. Tumepanga vizuri na mtaona katika bajeti yetu vile tumeipangia, ndio tuweze kutumia mifugo kuongeza pesa kwa mfuko yenu na pia kutusaidia katika mambo ya processing na mambo ya value addition.
Vilevile ametaja ataendelea kufuata sheria katika utekelezaji wa majukumu yake kama rais wa taifa la Kenya. Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake akisema kuna viwango vya vitisho vitazuia serikali kutekeleza majukumu yake.
Mimi nilisema pale Kericho, hao watu ya Azimio wakanipigia kelele. Nikasema Kenya hii kila mtu afanyiwe kazi, kwa sababu kila mtu analipa kodi, na hao wabunge wakiongozwa na Kimani Ichung'wah wako pale bunge, wagawe pesa kwa kila mtu Kenya, na hivyo ndivyo inaendelea. Lakini ikifika watu ya kukusaidia, utatafuta wale wanakuelewa, wale wanakupenda, wale wanaamini uongozi wako.
Rais alikuwa akizungumza katika ibada ya kanisa eneo la Tharaka Nithi, matamshi yake yakiungwa mkono na viongozi wengine.
Wale watu ambao waliharibu economy ya Kenya na mnawajua. They are the same people now who are saying in 2 weeks' time watatoa list the products that we can boycott in Kenya.
Mheshimiwa Rais, umenipatia kazi ya kuhakikisha ya kwamba Kenya iko salama. Nataka nikuhakikishie nikiwa hapa nyumbani ya kwamba tutafanya yote yale ambayo inawezekana kuhakikisha taifa letu limebaki kuwa salama.
Rais Ruto pia alichukua fursa hiyo kumsuta kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kwa kupinga hatua ya kuwachagua makamishna wa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Rais akitetea uamuzi wake alishikilia kwamba anafuata katiba, akisema hakuna mapendeleo yoyote katika uteuzi wa makamishna hao.
Mambo ya IEBC, ile kamati ambayo imetengenezwa ya IEBC imetengenezwa kulingana na sheria na katiba ya Kenya. Watu wa Law Society walilete mtu wao, watu wa dini walilete mtu wao, watu wa bunge walilete mtu wao, public service walilete mtu wao, political parties walilete mtu wao. Mimi kazi nilifanya ni kazi ya katiba na sheria kuhakikisha kwamba mimi na gazeti hiyo jopo ambayo itatafuta wale watakaosimamia IEBC ya siku za usoni.
Samson Jura, Mwanga wa Ebru.
Viweze kuota na mazao ya.